Napenda kufahamu unaelewa nini kuhusiana na neno chanjo?
Neno chanjo ni kama ninavyoelewa mimi ni kama dawa ya kuzuia labda mlipuko wa magonjwa fulani. Labda mtu anapokuwa amewekewa ile kinga, basi inazuia magonjwa husika. Kama kuna pepo punda, si surua, si ukoma, kifua kikuu, na kadhalika na kadhalika, yani yako mengi mengi.
Justina. Justina, wewe ni mzazi?
Yeye ni mzazi.
Wa watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wako wana umri gani?
Wa kwanza na miaka 5, wa pili ana mwaka 1 na miezi 6.
Je, watoto wako wote wamepatiwa chanjo?
Yeah, wamepata chanjo.
Unaweza ukaniambia kwa nini umewapatia watoto wako chanjo?
Nimewapatia watoto wangu chanjo kwa sababu wakati wa ujauzito, wakati nafanya kliniki, kuna elimu ambayo tulikuwa tunapewa kana kwamba mtoto akizaliwa anatakiwa apewe chanjo, na zile chanjo zinasaidia magonjwa mbalimbali, surua, pepo punda, sijui homa ya ini, sijui nini, yani mambo mengi mengi ambayo tulikuwa tunapewa elimu wakati wa ujauzito. Kwa hiyo nilivyojifungua wakaniambia baada ya siku 40 nimrudishe mtoto kwa ajili ya kupata chanjo. Kwa hiyo chanjo ni kwa ajili ya hayo magonjwa ambayo walituorodheshea. Kama chanjo ya kwanza inatibu labda, sema nimeshazisahau ni muda kidogo, lakini tuliambiwa kabisa kama hii chanjo ya sindano ya baada ya siku 40 inatibu hiki na hiki, ile baada tena ya mwezi mmoja ile sindano ya pili mpaka sindano ya tatu mpaka sindano ya miezi 9 na mwaka 1 na nusu, zote tulielezwa, ila tulifundishwa kabla ya kwenda kuchoma.
Unawashauri vipi wazazi ambao hawapeleki watoto wao kwenda kupata chanjo?
Nawashauri kwa sababu chanjo ni nzuri na zinakinga. Umeona? Yaani kwamba mpeleke mtoto pale kila mwezi, sababu mtoto anatakiwa apate chanjo na wala usimkoseshe. Ni sababu bora umpeleke, yani akose hata kupima kilo, lakini kwenye chanjo inatakiwa umpeleke kwa sababu zinakinga magonjwa.
Aya, asante sana kwa muda wako, nakushukuru.
Kwa majina naitwa Christina Jumanne, niko hapa kwa ajili ya kuelezea maana ya chanjo. Chanjo ni kinga ambayo mtu au binadamu au mnyama anapatiwa ili aweze kuimarisha afya ya mwili wake. Kuna aina mbalimbali za chanjo ya magonjwa kama chanjo ya korona, chanjo ya ugonjwa wa surua kwa watoto wadogo. Kama mimi nilivyokuwa na umri chini ya miaka 5, I mean miaka 4, nilipewa chanjo ya surua. Na pia shuleni tulipewa pia chanjo ya kichocho. Kwa hiyo ninawashauri watu wengine au wazazi wengine wasiache kuwapa watoto wao chanjo, kwa sababu chanjo inasaidia mwili kujikinga na baadhi ya magonjwa yanayoambukiza.
Haya, asante sana. Haya.
Nakushukuru kwa swali lako la kuniuliza kwamba chanjo ni nini na ina manufaa gani kwa jamii. Chanjo naweza nikasema kwamba ni dawa ambayo ni kinga ambayo huwa wanapewa watoto sasa hivi hata watu wazima au rika fulani kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Na hizi chanjo inaweza ikawa ni sindano au saa nyingine ikawa ni kimiminika au matone, akapewa mtoto kwa ajili ya kumkinga dhidi ya ugonjwa husika. Labda niseme kwa kifupi kwamba hizi chanjo zinatolewa kwa umri tofauti tofauti. Kwanza kabisa, mtoto anapozaliwa ana siku ya kwanza au ya pili anapata chanjo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu, na vile vile atapewa chanjo nyingine ya pili ya matone ambayo inamkinga dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Na haishii hapo tu, mtoto atakapofikisha umri wa wiki 6 anarudi tena kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, atapata chanjo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa kupooza, atapata chanjo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa donda koo, pepo punda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, ya kuhara na kichomi. Zote hizo anapata akiwa na umri wa wiki 6.
Baada ya hapo atarudi tena anapokuwa na umri wa wiki 10, atapewa tena chanjo ya kumzuia dhidi ya ugonjwa wa kupooza, donda koo, kifaduro, uti wa mgongo, homa ya ini na kuhara. Anapofikisha wiki 14 hatapata chanjo ya kuzuia kuhara, lakini atapata chanjo zile zote na vile vile ataongezewa chanjo nyingine ya kupooza kwa njia ya sindano. Baada ya hapo huyu mtoto anakuwa amekamilisha hizo chanjo za ule umri wa miezi 3. Atarudi tena akiwa na umri wa miezi 9, atapata chanjo ya kuzuia ugonjwa wa surua na rubela. Halafu atarudia tena dozi ya pili atakapotimiza miezi 18 au mwaka mmoja na nusu. Kwa kijana ambaye ni wa kiume anakuwa amemaliza chanjo kwa ratiba yetu hapa Tanzania. Lakini kama ni binti tunamsubiri tena atakapofikisha miaka 14 atapata chanjo ya kumzuia dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Napo atapata dozi ya kwanza mara anapotimiza miaka 14, na vile vile atarudia tena miezi 6 baada ile dozi ya kwanza kupata dozi ya pili, hiyo ya kumkinga dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Endapo mtoto hatapata chanjo kwa wakati, ana hasara kubwa, na nafikiri nilikuwa ninataja kwamba chanjo hii inamkinga dhidi ya ugonjwa fulani. Sasa endapo hajapata chanjo kwa wakati, ni moja kwa moja huyu mtoto anaweza akaambukizwa ugonjwa huo mmoja wapo, na vile vile hata yeye mwenyewe kwa vile hajakingwa ikawa ni rahisi kuweza kuambukiza watoto wenzie, kwa sababu hana kinga, ataambukizwa na vile vile anaweza ni hatari kwa jamii, akaweza kuambukiza watoto wengine hayo magonjwa ambayo yanazuilika kwa chanjo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.